ACLmedia, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Mambo vipi? Mko poa? Mko vizuri na mnaendelea vizuri na majukumu yenu? Mimi pia niko poa japo sio sana, kidogo kuna mabadiliko ya hali ya hewa yananiweka sauti yangu iwe na mushkeli kidogo, lakini sio mbaya. Tutaenda kupiga story kidogo. Bana watazamaji, nazidi kukukumbusha usisahau ku like, kusubscribe, lakini na kucomment. Mnakuwa mnaniongezea credit sana mnapofanya hivyo, kwa sababu huwa napenda unapo comment sometimes unakuwa unanikosoa na unanirekebisha. Kuna vitu tunaviweka sawa na mambo yote yanakuwa yako vizuri. Leo bwana, tupige story kidogo kuhusu wapenzi. Leo nilikuwa na mapenzi kidogo. Kuna kitu nimeki experience nikaona ni share na watazamaji wangu wa ACLmedia, tu share kidogo. Nazungumzia watu ambao ni hawa watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano wanapendana sana. Mwanzoni mambo yanavyoanza yanakuwa vizuri, mambo yanakuwa mubashara, wanafanya mambo yao kwa kupendana kabisa, hadi inafikia hatua wanapeana vizawadi kama vitu. Kuna wale ambao wana level za juu wanapeana magari, hawa level za chini unakuta anampa simu, na mambo kama hayo. Lakini kwa nini inafikia hatua mnapokosana kidogo tu unamnyang'anya hivyo vitu? Kwa nini? Yaani sababu inayokupelekeaga wewe unampa mtu kitu lakini baadaye unakichukua. Tena unakichukua kwa malingo kweli na maneno makali ambayo yanamfanya mwenzi wako aonekane kama hakuwahi kuwa na wewe, hamkuwahi kushare chochote, hamkuwahi kupendana, hamkuwahi kufanya chochote. Kwa nini tunachukua vitu? Kwangu mimi nahisi kama ni umaskini wa fikra. Yaani wewe akili yako hapo ndo hapo ilipoishia. Kwanza ni sasa unakaribisha umaskini katika maisha yako. Haiwezekani mtu ulikuwa unampenda, mnaishi vizuri, mnapendana, lakini unampa kitu na unakichukua. Ili iweje? Sasa hivi watu wengi sana kwenye mitandao, mimi mitandao kiukweli inanifaidisha kwa namna moja au nyingine, inanifaidisha sana. Ninajifunza kwa baadhi ya watu. Iko siku nitataja listi ya watu ambao wananifanya nipende zaidi mitandao. Mitandao kwa upande wangu naichukulia positively sana, kwa sababu ninajifunza mambo mengi. Kila siku naongeza kitu kipya kwenye kichwa changu. Kila siku naongeza marafiki wapya ambao tunashare mambo mengi. Wanani DM na nini, tunawasiliana, tunashare, watu wana story zao, mtu anakuambia bwana iko hivi na hivi. Nazidi kupata experience na story mbalimbali za maisha ya watu wanayoishi. Wadada walio wengi wana face hiyo challenge ya kunyang'anywa vitu walivyopewa na wenza wao. Unakuta anakuwa anamtegemea katika mambo mengi sana. Maybe amemnunulia gari, amemnunulia simu maybe hizi za gharama kidogo, alafu then wanai publish kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja afahamu. Sijajua lengo lao ni nini, kuonyesha jamii kwamba una kitu fulani, kuonyesha jamii kwamba kuna kitu fulani una uwezo wa kumiliki au inakuwaje? Kwa sababu mitandao hiyo hiyo ambayo mnaionyesha kwa jamii hivyo vitu mlivyo navyo, ni mitandao hiyo hiyo inawadhalilisha mwisho wa siku. Mwisho wa siku unaanza kusema nimekuwa bullied, Watu wananisema vibaya, watu wana comment vibaya. Unajua the way watu wanavyo comment na the way watu wanavyokuchukulia ni the way wewe unavyoweka maisha yako kwenye public. Yakoje? Unalenga nini? Unaokoa nini? Je, ni for leisure? Ni kujifurahisha tu? Je, unavyojifurahisha unataka watu wajue nini? Unakuta mtu kwenye status, umetoka una post, umeenda sehemu fulani una post, unafanya nini una post, then inafikia hatua vile vitu havionekani tena. Watu wanakuwa na maswali mengi, mbona sasa hivi hana kitu fulani, mbona sasa hivi hana kitu fulani? Kumbe tayari wewe umeshapokonywa. Umeshapokonywa. Sio mbaya, ila unatakiwa ujitathmini sana na kuangalia kwa nini unafanya hivyo ili uweze kupata faida gani.
Afande, fresh kabisa. Hapa niko mitaa ya sekondari.
Ukiona faida ni nyingi, endelea kufanya, lakini ukiona kuna hasara na unakuwa bold mara nyingi, jaribu ku take action na kuangalia kwamba ni vitu gani unaweza ukavipublish na vitu gani vinaweza vikawa ni maisha ambayo yako nyuma ya pazia, inaweza ikapendeza zaidi.
Kuna mishe moja hivi naifanya hapa, ninahisi kama unanifahamu baada hapa nitakuwa. Nadhani tumaahirishe usiku huu, naona tufanye kesho.
Sasa mi naongelea hawa ambao wananyang'anya vitu jamani, sio uungwana, na unajitengenezea laana katika maisha yako.
Nahisi nikifika hapa naona mtoto kuna mzee mmoja anayevaga maziwa, yule amesema kuna mteja anamsumbua. Kwa maana najua nikitoka hapa lazima moja kwa moja naenda pale, nimesubirisha zaidi ya masaa 2.
Kitu ambacho ni kibaya. Unampatia mtu kitu, baadaye unamnyang'anya kwa sababu mmegombana na nini.
Kwa maana najua ninapotoka pale nitakuwa tayari usiku sana. Naomba tuonane kesho asubuhi kwa mida hii.
Unachokifanya hicho hicho mwisho wa siku kitakuja kurudi kwa mshindo sana kwa upande wako, kwa sababu sio kitu kizuri. It's better mkakubaliana basi kwamba bwana, kitu hiki ninakupa kwa lengo fulani, usipotimiza, yani iwe kama ni mkataba, labda mko kwenye mnafanya kazi fulani, iweze, yani ionekane kama mkataba, kuliko mtu unajijua kabisa wewe huna moyo wa upendo, huna roho ya utoaji. Unapompa kitu roho inakuuma, na unampa kwa sababu kuna kitu unakitaka kwake. Hicho kitu unapokipata umeshatosheka sasa, unaona kile kitu ulichokitoa ni kizuri tena unataka ukichukue. Jamani, hiyo tabia naona ipo kwa wakaka. Wanaume ndo wanaofanya hivyo jamani. Hebu tujaribu kuangalia, hebu tujaribu kuona kama una uwezo wa kustahimili na kuvumilia matatizo na ugomvi na malumbano kwenye familia au kwa mpenzi wako au kwa nani, usiwe unatoa. Yaani usiwe unatoa, unajidhalilisha sana we mwenyewe, lakini pia unatengeneza mazingira magumu kwa huyo mwenza wako, kwa sababu unampelekea kitu unakichukua. Ni kitu ambacho unakaribisha. Hizo ni fikra za kimaskini sana. Yaani unajitengenezea hali ambayo sio. Na wakati mwingine mimi nawachukulia watu kama wana ushamba fulani, kwa sababu haiwezekani ufanye hivyo afu baadaye uchukue. Hivi vitu vinatafutwa tu. Hivi vitu vinatafutwa bro. Vitu vinatafutwa na vinapatikana kwa wakati wowote. Kwa hiyo msifanye hivyo. Watu wamekuwa wanaumia sana, na ndio maana wadada bwana tunasisitizwa usiku na mchana, tutafute hela. Tafuteni hela. Yaani kuwa mbunifu. Usikae kwamba leo ninaenda kwa fulani, naenda kupiga story. Ukienda kupiga story unaanza story ambazo ni bwana wewe gauni lako lile, sijui ile kitchen party ilikuwaje, jana ulimuona fulani amevaaje, story zinakuwa hizo tu. Lakini zile ni story zile za bwana mimi nisaidie kiasi fulani cha fedha, kuna biashara fulani nimeibuni. Umeona mimi nimebuni biashara fulani, hata ya kufunga karanga tu na kuuza. Tayari unacho ni cha kwako, umebuni, ni cha kwako kinakuingizia fedha. Hata kama unaingiza shilingi 1000 kwa siku ni kubwa sana. Hiyo 1000 mara miaka kadhaa tayari wewe uko kwenye hatua nyingine. Hautaweza kumtegemea tena huyo mtu ambayo anakunyanyasa, kwa sababu tayari ameshajua. Kuna wakati mwingine ni kweli unakuwa na maisha magumu, familia inakutegemea, wazazi wako wanakutegemea, unawasomesha wadogo zako, maisha yako yenyewe bado ni machanga, hayajakuwa, mshahara unaolipwa ni mdogo. Kwa hiyo unakuta unamtegemea huyo mtu, na huyo mtu akishajua kwamba huyo mtu ananitegemea kwa kila kitu, anachokifanya ni kuchukua ili akuache mtupu. Mtu wa hivyo hana mapenzi ya kweli na wewe, na alikufuata kwa sababu ya kitu fulani. Hicho kitu sasa umekosa, amekuona huna thamani tena. Jamani, ninasikitisha kwa kweli. Unaweza kaona ni jambo la kawaida kwa watu ambao hili jambo wanalichukulia katika Hali fulani. Unavyoongea hivi mtu mwingine anaweza akaona ni kawaida kwa sababu halijawahi kumtokea. Unaambiwa siku zote, Waswahili wanasema msiba usikie kwa mwenzio, ila unapokutokea wewe unaweza ukafeel yale machungu ulionayo. Wanawake tumekuwa wengi sana. Ukiangalia takwimu za sensa na hata mahali tunamoishi, ukiangalia mashuleni wanafunzi ni wengi wa kike, ukiangalia sehemu za kazi wanawake ni wengi zaidi. Kwa hiyo kama ni hivyo, na hawa sasa hivi watu walio wengi, vijana walio wengi sasa hivi wanafanya kazi kwa kujilazimisha. Nilikuwa mkoa X, vijana wa pale wanachotaka ni hivi, anataka afanye kazi kidogo lakini umlipe ujira mkubwa, ndo furaha yake. Akishaona hiyo kazi ni ya siku moja, siku mbili, siku tatu, anakukwepa, anakimbia, hafanyi hiyo kazi na tayari anatengeneza uadui na wewe. Kwa sababu gani? Ameshazoea yale maisha ya kulelewa. Kwa hiyo wewe kama una kitu kinacho keep busy, tunaondokana na stress, tunaondokana na depression, tunaondokana na vitu ambavyo saa nyingine so vya msingi sana kwako, kwa sababu unakuwa uko busy, unafuga kuku, unaenda shambani, unalima. Muda wa kuanza kumtegemea mtu na kumfikiria unakuwa hauna kabisa, kwa sababu unapambana. Unapopambana, kila mtu anaweza akakuchukulia vile anavyoona. Kuna mwingine anaweza akakudharau, kuna mwingine anaweza akakuona wewe ni mtu wa namna gani. Kuna mwingine anaweza akakusupport kwa mawazo, mwingine anaweza akakusupport kwa fedha anavyoona jitihada zako za kujituma usiku na mchana. Lakini hayo makundi ya watu yote inabidi uyapokee na uendelee kuishi nao. Tuendelee kuishi nao kwa sababu kwa namna moja au nyingine ndio wanaotufanya tunasonga mbele. Siku zote haters, maadui ni lazima wawepo. Na wakati mwingine ikiwezekana uwaongeze, kwa sababu wenyewe ndio wanakufanya una move on, wenyewe ndio wanakufanya unazidi kusonga mbele, kwa sababu wanakupa hasira ya kufight, wanakupa hasira ya wewe kusonga mbele. Just imagine mtu amekunyang'anya, Amekwambia nipe gauni langu au nipe simu yangu niliokununulia. Just imagine umeizoea ile simu kwa muda huo, basi yani wewe mwambie tu niko na wewe kwa muda fulani, kwa wiki moja, kwa mwezi mmoja, kwa mwaka, then basi. Na napokuwa na wewe ni tunakuwa na muda wa kuspend tu. Nipo kwa ajili kwako kwa ajili ya hiki kitu na si kitu kingine. Kwa sababu mwisho wa siku mnawaharas watu, mwisho wa siku mnawafanya watu wajisikie vibaya, mwisho wa siku watu wanaonekana kwamba hawana thamani. Sio kweli. Kwa hiyo na acheni hiyo tabia. Hiyo ni roho ya kimaskini, lakini pia huo ni ubinafsi. Ubinafsi kwenye mapenzi bwana hauhitajiki. Kwa hiyo tujifunze, tuchukue point hapo, ujitathmini, uangalie kwa nini unafanya hivyo, na mwisho wa siku maisha yako tunakupa Krismasi mbili tu au tatu, maisha yanakata. Kwa hiyo bwana, mimi leo nimeona tupige story kidogo kuhusu hao watu. Utakapo comment tutaendelea kujifunza kwamba wewe unahisi kwa nini huwa wanachukua vitu baada ya kuwapatia wenza wao. Bwana, ulikuwa pamoja nami. Nazidi kukukumbusha mtazamaji uendelee kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kuongeza juhudi zaidi katika kazi zetu za kuelimisha jamii, tuweze kufika mbali na kufurahia maisha yetu ya Kiafrika. Tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naenda kuaga, kwaherini.